Wengi tunamfahamu Rider kwa kazi yake nzuri ya kupaka rangi magari na kuupgrade magari tofauti tofauti, lakini kuna kitu ambacho huyu Mtanzania mwenzetu anakifanya ambacho ni kikubwa sana, ni teknolojia ya hali ya juu. Ameweza kubadili Toyota Prado Diamond ya 2003 na kuwa Toyota Prado 150. Ebana, hii siyo ya kawaida hata kidogo. Najua haraka haraka huwezi kuniamini, ila nisikilize mimi ili uamini. Ni kweli kabisa kwamba Rider ana upgrade magari kwa staili ambayo ya kipekee sana. Anaitoa gari kutoka kwenye model iliyopo na kuipeleka kwenye model ya juu yake. Kwa mfano, zipo gari mbili za kampuni moja, ila ni model mbili tofauti, yani ipo ya 2003 na 2019. Rider anabadili bodi ya hii 2003 na kuonekana kama 2019 bila ya wewe kufahamu kama hiyo gari sio ya mwaka 2019. Yani mimi nakwambia kitu ambacho tayari kimefanyika na kinafanyika. Rider ameiupgrade Toyota Prado 120 ile ambayo imezoeleka kama Prado Diamond kwenda kwenye muonekano wa Toyota Prado 150. Unajua kwamba Prado 120 ni third generation ya Land Cruiser Prado ambayo ni gari ya mwaka 2003, na Prado 150 ni fourth generation ya Land Cruiser ambayo ni gari ya mwaka 2019. Tofauti iliyopo katika 120 na 150, kwanza 120 ni gari ya muda mrefu sana, zaidi ya miaka 18 iliyopita, lakini pia design ya bodi yake ni fupi na sio kali sana kimuonekano kulinganisha na ile ya 150. Hata kwenye upande wa taa na rimu za 150 ni kali zaidi kuliko za 120. Kama ambavyo unaona hapa, Rider amebadili hii 120 na sasa hivi ina muonekano wa 150. Kwa hiyo kama una 120 yako, Rider ata upgrade kutoka kwenye muonekano wa mwaka 2003 kwenda kwenye muonekano wa mwaka 2019. Na unatakiwa kuelewa ya kwamba hii upgrade ni ya nje peke yake, lakini vitu vyote vya ndani pamoja na injini ni vile vile ambavyo vimekuja na 120. Na sio kwamba labda upgrade ni kwenye 120 kwenda kwenye 150 peke yake, amefanya hivyo pia kwenye Toyota Amazon ambayo ni gari ya mwaka 2002 kuipeleka kwenye muonekano wa Toyota V8 ile ya mwaka 2008 ambayo kikwetu kwetu tumezoea.